Na viongozi kadhaa kutoka kaunti za Kericho na Bomet wameshutumu uvamizi wa kampuni ya majani chai ya Ekaterra na uteketezaji wa mashini zake za kuvuna majani chai uliofanywa na vijana. Wakiongozwa na seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot, viongozi hao waliwahimiza vijana wakome kuzua ghasia ambazo zimetatiza uchukuzi kwenye barabara kuu ya Kericho kuelekea Nakuru kwa muda wa siku 3 sasa. Kiwanda hicho cha majani chai kimesimamisha shughuli zake kwa sababu za kiusalama.
Ile tu naomba, tafadhali tokeni kwa barabara, tafadhali tokeni kwa mambo ya kuvunja maduka ya watu, tafadhali uruhusu watoto wale wa area hiyo ambao hawajaenda shule sasa siku 2 waende shule, watoto wadogo wasiumie katika hii maneno hiyo, ambaye ndio mimi ninawaomba na ninawaambia wakati tunaanza hii mazungumzo, muache hiyo mambo yote ambayo inaendelea, hali ya amani iweze kurudi ili tuzungumze.
Of course, we have had so many discussions and we want to assure our people that as the leadership of Kericho and Bomet, we are committed to bring a fruitful resolution to whatever grievances we have with the multinationals on matters mechanization, matters resurveying, and other issues that we have been discussing.
We condemn any violence. We condemn any unrequired force, either from the security apparatus or from the people themselves. We have to sit down as a community and agree on an amicable way forward in resolving our problems.